Mining hii unayoiona leo ya simu hii lazima ita stop, yani ita stop, tutabaki kumine kwa kutumia hizo node. Sasa mfumo wa nodes ndo huu ambao unaanza kutambulishwa, maana yake tunaandaliwa mapema. Kama tutaendelea na mining, tutaendelea huko na kumaini, na hapa ndipo inadhihirisha kabisa kwamba Pi Core Team sasa mambo yameiva, yani mambo yameiva na safari hii inaonekana kabisa tunakaribia Kanaani, ile sehemu yetu ambayo tulikuwa tunaiota usiku na mchana. Tofauti unaosema ya kuhusu zile mining kwa simu na hizi nodes kwamba labda kutakuwa na price tofauti, hapana. Bei ya thamani itakuwa ni halisi, ni ile ile moja, lakini kinachokuja hapa ni namna tu ya mining, kwa maana kama ulizoea una mine kwa kutumia simu, so haitakuwepo, ita stop, tutabaki na nodes, na huo ndo ukweli. Kwa hiyo tutaendelea na node, mine kwa kutumia node, lakini pia tutaendelea kupata coin zetu kwa kutumia node, lakini sioni kama hii mining itaendelea baada ya second migration, kwa maana ya ile mass migration ikifanyika. Nafikiri kabisa, nafikiri na sio tu kusema tu kwamba ni kitu ambacho kitaendelea kuwepo, mining itaondoka hii ya kwenye simu. Nafikiri second migration tumeandaliwa hivyo, tukipewa hiyo naiona inaondoka, kwa sababu walishaiandika hii kitu kwamba ni finally mainnet migration. Sasa neno finally maana yake ni mwisho, yani utoaji wa mwisho huo wa migration. Kwa hiyo neno finally mainnet migration, sioni mining ikiendelea kwa simu. Ndio maana sasa hivi wako busy, kila mmoja analetewa a confirm wallet yake. Kuna wale naoambia send verification email, a confirm email yake kwenye mainnet checklist namba 3, na inamletea zile kodi 6 zile za namba anaweka kwenye akaunti yake, kisha inaitambua akaunti, anakuwa amemaliza. Kuna mwingine analetewa zile secure ile ad secure email, maana yake inamuhakiki na yeye ambaye ni wa siku nyingi afanye liveness ili waihakiki akaunti yako na iweze kukizi vigezo. Baada ya kufanya pia hiyo, lakini pia baadaye wanakuletea hiyo zile kodi 6 pia uweze kwenda kwenye checklist namba 3 na una confirm. Mimi nafikiri swala la uchimbaji tutahamia huko wengi, ninachokiona tutahamia wengi na tutachimba kwa kutumia nodes, na ndo maandalizi ya kwenda open mainnet sasa, kwa sababu lengo kuu mradi unapoenda kwenye mainnet ndio uchimbaji utakaobaki wa kutumia nodes. Hatutakuwa na uchimbaji huu ambao tuko nao. Kwa hiyo tusubiri kwa hamu neno hilo la migration. Kwa hiyo nafikiri project iko mwisho, iko mwisho kabisa kiongozi. Tuendeleeni kupata maarifa na kujifunza zaidi. Kwa wale wazembe ni wasikitikie tu, kwa wale wazembe wa kumaini hawamaini kwa wakati, na wasikitikia sana, nawapa pole sana, kwa sababu ndio sasa muda wa kujua thamani ya Pi unaanza kuonekana baada ya dashboard ya jana kuonesha kwamba watu wanaanza kuhamia kwenye node. Kwa hiyo uchimbaji wa simu baada ya second migration hamtauona tena, na ndio watu watajilaumu sana ule muda ambao waliupoteza hawamaini kwa wakati.